Unafahamu kama unapoteza pesa nyingi hivi sasa na hata hujui kama unapoteza pesa? Unamaliza siku ukiwa umechoka, umeona wateja wengi, lakini faida yako hufahamu. Inawezekana unaibiwa wazi wazi na huwezi kumnyooshea mtu kidole. Unamtazama mfanyakazi wako na unawaza, hivi huyu jamaa ameniibia? Kama hivyo ndivyo unavyojisikia, basi hebu tulia. Hapa ndipo mahali pekee nitakapoweza kukueleza jinsi ya kuondokana na haya matatizo, na nitabadilisha biashara yako milele. Kwenye video hii sikupi tu programu—ninakupa silaha 5 za siri za kuwazuia wezi, kuziba kila pengo la hasara na kufungua pesa ambazo umekuwa ukizipoteza. Hizi zana zitakuwa mlinzi wako na mhasibu wako na zitakurudishia usingizi ambao ulikuwa unaukosa. Nimeona wafanyabiashara wengi wakiteseka na hali hii, na nimefanya utafiti na kuweza kuelewa kitu gani kinaendelea. Sasa kaa tayari kwa sababu tunakwenda kuikomboa faida ambayo imekuwa inapotea. Sasa kuna program 5 za hesabu za mauzo ambazo unaweza ukazitumia. Na tutahesabu kuanzia namba 5 alafu tunapanda mpaka tunafika namba 1. Na kwa leo tunaanza na namba 5. Na hii namba 5 mnaweza hata nyewe mkashangaa, ni Tan Business Channel Tools. Naona umeshangaa, ni Tan Business Channel Tools, yaani zile zinazotumiwa na Tan Business, na nitawaeleza ni kitu gani. Kabla hujagusa programu yoyote, kuna tatizo kubwa zaidi ambalo pengine ulifahamu. Kukupa programu kali bila maarifa ni sawa na kumpa mtoto gari la kifahari, ni lazima atapata ajali. Unaweza ukaibiwa, lakini mara nyingi hasara inatokana na wewe mwenyewe kutojua namba za biashara yako. Sasa Tan Business Channel Tools sio kuwa ni programu. Hii ni zana ya maarifa. Ni channel ya YouTube na jukwaa linalokupa mafunzo ya moja kwa moja jinsi ya kusimamia hesabu zako. Tan Business Channel inakupa masomo ni kama vile ya udereva kwanza. Wanakufundisha misingi ya fedha kwa lugha rahisi inayoeleweka. Kwa hiyo kabla ya kufanya chochote, pitia kwanza hapa kwenye hii programu ya Tan Business Channel Tools. Jipatie maarifa zaidi kwanza. Sasa Tan Business Channel Tools ina encourage au inapendekeza kutengeneza hesabu kwa kutumia daftari. Iwapo kuna changamoto za kumiliki kompyuta, unaweza kutengeneza hesabu za mauzo kwa kutumia daftari. Inawezekana kabisa kutengeneza hesabu zilizokamilika kwa kutumia daftari. Jambo la muhimu ni kufahamu taratibu ambazo nitakuelezea punde. Unahitaji daftari 3 kama zifuatazo. Kwanza ni daftari ya hesabu ya mauzo ya siku, pili ni daftari ya hesabu ya mauzo ya wiki, na tatu ni daftari ya hesabu ya mauzo ya mwezi. Kurasa ya hii daftari inatakiwa kugawanywa katika mistari ya wima na iliyolala kama ifuatavyo. Mistari ya wima inayojulikana kwa Kiingereza kama ni columns, ambayo ina kuanzia juu kwenda chini, tunaweza tukaita kama A, B, C, D na kadhalika. Na mistari iliyolala ambayo kwa Kiingereza wanasema ni rows, ambayo inatoka upande wa kushoto kwenda upande wa kulia, tunaweza tukaipa namba 1, 2, 3 na kadhalika. Tutatengeneza hesabu za mauzo kwa kutumia kurasa mbalimbali za hii daftari. Sasa kabla tujaenda kwa undani kwenye swala la daftari, kuna swala la risiti au stakabadhi ambayo inabidi nalo tulizungumze.
Kabla sijaeleza utengenezaji wa hesabu, ingefaa nieleze umuhimu wa risiti au stakabadhi. Kila biashara hupata mapato kutokana na mauzo ya bidhaa au huduma. Sasa utaratibu mzuri wa kutengeneza hesabu za biashara ni ule ambao mfanyabiashara unatakiwa kutoa risiti au stakabadhi kwa mauzo ya bidhaa au huduma. Sasa kuna aina mbili za stakabadhi ambazo hutolewa kwa ajili ya mauzo ya bidhaa au huduma. Aina ya kwanza ya risiti ni zile ambazo zinapatikana kwenye madaftari au kwenye vitabu, na hizi unaweza ukanunua hata kwenye duka la stationery na unaweza ukatumia kama njia mojawapo ya kutengeneza hesabu. Na aina ya pili ni zile ambazo zinatengenezwa kwa kutumia kompyuta au mashine nyingine za kufanyia mauzo, ambayo na hizi mashine nazo zinauzwa kwenye maduka au kwa kutumia zile mashine zilizopitishwa na TRA zinazoitwa EFD. Sasa naeleza taarifa ya mapato. Kila biashara inatakiwa kutengeneza taarifa ya mapato ya biashara ya kila siku, ya kila wiki na ya kila mwezi. Sasa nitaeleza jinsi ya kutengeneza taarifa ya mapato ya biashara kwa kutumia hayo madaftari matatu. Daftari la kwanza litatumika kutengeneza taarifa ya mapato ya siku. Daftari ya pili litatumika kutengeneza taarifa ya mapato ya wiki, na daftari la tatu litatumika kutengeneza taarifa ya mapato ya mwezi. Taarifa ya mapato ya biashara hutengenezwa kwa kutumia risiti au stakabadhi zilizotumika wakati wa kufanya mauzo ya bidhaa au huduma. Sasa ili kufahamu vizuri jinsi ya kutengeneza hesabu za biashara kwa kutumia daftari, na kushauri upate kitabu kilichotengenezwa na Tan Business Channel ambacho kinaelezea kwa undani zaidi jinsi ya kutengeneza hizo hesabu, na utaweza hata kufahamu kama biashara yako inapata faida au inapata hasara. Kwa hiyo wasiliana nasi kupitia kwenye video zetu, kuna sehemu tumeelezea jinsi ya kupata hivyo vitabu, na ukishavipata unaweza ukatengeneza hesabu zako za biashara bila matatizo. Hii ni hatua ya kwanza, na ndio maana nikasema hii ni hatua ya kwanza kabisa kati ya hizo hatua tano za kutengeneza hesabu za mauzo. Kipindi kijacho nitaelezea hatua ya pili ya kutengeneza hesabu za mauzo kwa kutumia programu nyingine. Naona tuishie hapo mpaka hapo tutakapokutana kwenye kipindi kijacho ambapo tutaangalia programu ya aina ya pili ya kutengenezea hesabu za biashara. Nawatakia kila la heri katika shughuli zenu. Asante na karibu tena.